Mwenyekiti wa taasisi ya KHABAB Islamic Waqfu Morogoro, Shehe Musa Hamza Kondo, amewakaribisha Waislamu wote katika fainali ya mashindano ya Qur'an ambayo yatafanyika tarehe 15 mwaka huu katika viwanja vya Jamhuri mkoani Morogoro. Shehe Musa Kondo ameyasema hayo akiwa katika mchujo wa mashindano ya Qur'an ambayo yamefanyika katika msikiti wa Boma Road mkoani humo.
Taasisi ya KHABAB Islamic Waqf Morogoro, na taasisi hii shughuli yake ni kusaidia madrasa za vijijini kwa kuzipatia majuzu, masafu, kuweka masafu katika misikiti ya vijijini, kuweka mikeka. Na taasisi hii toka imeanzishwa huu ni mwaka wa 3 sasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kheri tunazozifanya na alizotujalia Mwenyezi Mungu. Lakini pia huu ni mwaka wa kwanza kufanya tukio kubwa la mashindano ya Qur'ani makubwa katika mkoa wa Morogoro. Na siku ya leo ni mchujo ambao unafanyika katika msikiti mkubwa wa Boma Road, na ambapo fainali itakuwa tarehe 15 mwezi wa 3 katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Hivyo tunawakaribisha Waislamu wote na ndugu wote kwa Waislamu katika tamasha yetu hilo kubwa ambalo ni tamasha ambalo ni kubwa zaidi ambalo halijawahi kufanyika, ndio mara ya kwanza kufanyika katika uwanja wa Boma Road, katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Hivyo tunawakaribisha wote katika tamasha hilo tarehe 15 mwezi wa 3. Kiingilio ni bure kabisa, hakuna kiingilio pale kwenye uwanja wa Jamhuri, kwa hiyo karibuni sana. Lakini pia taasisi yetu ina changamoto ya tuna shida ya kupata majuzu, masafu, maana yake tunapokwenda vijijini tunakuwa tuna oda nyingi na kuna shida nyingi, kwa hiyo tuna shida ya kupata juzuu za kutosha na masafu za kutosha.
Wito wako kwa jamii ni upi?
Wito wangu kwa jamii ya Kiislamu kwamba kwa Waislamu wa kawaida, matajiri waiangalie taasisi yetu kwa sababu ni taasisi yao pia, kwa niaba ya kutuletea vitu ambavyo tunahitaji kipo majuzu, masafu. Si lazima si tu amtuletee pesa, mnaweza mkanunua nyewe majuzu na masafu na mkaweza kutuletea katika ofisi yetu ambayo iko Boma Road. Na ukifika kuna namba za ofisi ziko pale ambayo ni 0688 72 56 56. Kwa hiyo nakaribisheni sana kwa mwenye juzu, mwenye masafu. Tunakaribisha katika ofisi yetu.
Sambamba na hayo, mwalimu wa madrasa ya Jabal Hira ametoa wito kwa wazazi na walezi kuchangamkia fursa hiyo katika kuhifadhisha watoto Qur'an.
Taasisi ya KHABAB Islamic Waqfu kwa kutuletea fursa na nafasi hii ya kuweza kutuunganisha katika mashindano ya Qur'ani. Mimi na wanafunzi wangu nimeleta, lakini pia na wengine wana wanafunzi ambao wamewaleta. Nadhani tunashukuru kwa sababu lengo hili linatusaidia kuwaimarisha vijana wetu katika kuhifadhi Qur'ani, lakini kuwapa motisha waweze kuendelea kuhifadhi Qur'ani. Mimi nitoe wito kwa wazazi, kwa walimu na wadau mbalimbali, tuijitahidi kuchangamkia fursa hizi za kuhifadhisha watoto Qur'ani na kuwaleta maeneo kama haya, kwa sababu tutakuwa tunawajenga katika misingi ya Kiislamu na tutafikia lile lengo la Qur'ani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka sisi tulifikie. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wazazi, niwakaribishe wadau mbalimbali wachangie na sapoti katika mambo haya, na tuzidi kuimarisha vijana wetu wa Kiislamu waimarike katika hali kama hii ili tuweze kufikia dhana na lengo la Uislamu. Kwa hiyo niwakaribishe wote kwa ujumla.
Wito wako ni upi? Sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wito wako ni upi kwa jamii ambayo inatuzunguka?
Wito wangu kwa jamii ni kuwahimiza sana kwenye kusoma Qur'ani, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremka Qur'ani, na kuna faida kubwa na malipo makubwa yanapatikana kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tuko katika ibada ya Ramadhani, wito wangu watu wapupie kuisoma Qur'ani ili waweze kunufaika na manufaa ya Qur'ani.
Kwa upande wake, mwanafunzi Dhulkarnain Abdurrahman ameishukuru taasisi kwa kuandaa mashindano haya, kwani inawajenga kiakili pia inawapa hamasa ya kuhifadhi Qur'an.
Nawashauri wanafunzi wenzangu ambao kwa sasa bado hawajahifadhi wakihifadhi, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza katika maisha haya. Kama ukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu sasa kitakusaidia baadaye. Asante.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Dhulqarnain Abdurrahman Ali, nasoma Madrasatul Istiqama inayopatikana Morogoro.
Kwa upande wa sisi wanafunzi tunanufaika na hizi mashindano, inatujenga kiakili, pia inatupa hamasa ya kuweza kuhifadhi Qur'an na kupata faida nyinginezo kama tahfidhi, kukaa vizuri pale tunapokosea tunarekebishwa na walimu wetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unawashauri nini wanafunzi wenzako ambao wapo majumbani na hawajajiunga na madrasa?
Na shauri ni vyema kujiunga na madrasa, kwa sababu unapojiunga na madrasa kwanza upotezi muda wako, lakini pia la pili unapata kujijenga maadili, lakini pia la tatu unapata kuifahamu dini yako vizuri na kumtambua Mola wako.